Wengine hupenda kumwita Profesa Yusufu, wengine hupenda kumwita Dogo Yusufu. Profesa kwangu litakuwa ni jina zuri zaidi. Profesa Yusufu, mambo vipi?
Bana, mambo yanaenda vizuri.
Young Africans bwana, kumekuwa kuna habari kubwa sana ambayo kwa sasa imewashtua mashabiki wengi wa soka la Tanzania kwamba Profesa Nabi ameaga rasmi kutoka katika klabu ya Young Africans. Kwa upande wako unadhani ni sahihi kwa sasa Profesa Nabi kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans?
Mimi naamini siku zote kwenye maamuzi ya mtu huwa kuna positive na negative.
Naam.
Huenda Nabi kaangalia mbele zaidi, so mimi nadhani ni wakati sahihi Yanga wa kuheshimu maamuzi ya mtu, kwa sababu anaweza kumng'ang'ania Profesa Nabi wakati alafu msimu ujao tukamwona Profesa Nabi mwingine ambaye hatutoamini. Kwa hiyo kama Profesa Nabi ameomba kuondoka, na mimi sioni haja ya kuendelea kumzuia kwa sababu kila alichokifanya si hamna ambaye akijui. Kafanya makubwa ndani ya Young Africans, lakini asilimia kubwa makocha wanavyofanya makubwa ndani ya timu matokeo huwa wadumu sana, na kwenye mpira hakuna kinachodumu. Kinachodumu ni jina tu la klabu, lakini wachezaji, makocha huja na kuondoka. Kwa hiyo kama Profesa Nabi ameomba kuondoka, mimi nadhani ni jambo sahihi kwa Young Africans kumwacha sasa akaendelee kufanya mambo mengine, lakini si rahisi kwa upande wa Young Africans kumwacha Nabi kwa sababu ni kocha ambaye tayari ametengeneza muunganiko ndani ya timu, ametengeneza uwiano mzuri kati ya kikosi cha kwanza na kile ambacho kinaanzia benchi. Ameweza kutengeneza nidhamu kwa kiasi kikubwa ya baina ya viongozi na benchi la ufundi, baina ya wachezaji pia na benchi la ufundi. Maamuzi yake anayofanya binafsi hakuna ambaye hajui. Ni kocha ambaye tayari kashaandika historia kwa hapa Tanzania, lakini hata Ibenge baada ya kwenda LSD Berkane baada ya kuwapa taji akaondoka. Kwa hiyo kama kwenye mpira hakuna kinachodumu, sioni haja ya Young Africans kuendelea kumng'ang'ania Profesa Nabi, kwa sababu anaweza akamng'ang'ania msimu ujao akafanya ndivyo sivyo, mkaanza kumkataa.
Ukikutana na shabiki wa Young Africans nadhani kwa sasa watakuwa na huzuni kubwa sana na ni moja ya kocha ambaye atakuja kukumbukwa sana ndani ya klabu ya Young Africans kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho. Unadhani mashabiki wa Young Africans wana hali gani kwa sasa?
Sidhani ambaye kuna ambaye ameipokea hii taarifa kwa furaha kwa sababu ya kile ambacho Profesa amekifanya, na binafsi hata mimi niliona ni kocha ambaye ataendelea kuwa kocha bora kwa ligi yetu ya hapa ndani, lakini tayari kaona mbali zaidi, kaona ni wakati wa yeye kufanya maamuzi sahihi. Yanaweza kawa ni sahihi kwa upande wake, lakini kwa na Young Africans likawa bado ni pigo. Mimi niwaambie tu viongozi wa Young Africans sasa ni wakati wa kukaa na kufanya maamuzi ambayo wanaamini atakuwa na matokeo positive kwa upande wao, kwa sababu kama Nabi anaondoka, inabidi sasa waangalie ni kocha gani ambaye anafaa kufanya kazi ndani ya Young Africans na kumleta. Lakini ni pigo kubwa sana kwa sababu kile ambacho Profesa amekitengeneza, maana yake unavyomleta kocha mwingine anaenda kuanza upya. Lakini yote kwa yote, mimi naamini kuna wengi wanaondoka ndani ya Yanga kutokana na kile ambacho amekifanya msimu huu. Kuna baadhi ya vilabu vitahitaji huduma yao, watu kama kina Fiston Mayele, lakini Cedric Kaze anahusishwa kwenda Singida Big Star. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimefanyika kwa msimu huu nadhani ndio kimeleta tija sasa ya baadhi ya timu kwanza kuona kwa timu ya Young Africans kuna baadhi ya watu ambao wanafaa kufanya kazi nao. Lakini pia za ndani zingine ni kuhusiana na msemaji Haji Manara ameomba kuondoka Young Africans. Wakati anatoka Simba alisema anakuja kufanya kazi kama punda mwenye njaa, lakini ameomba bana kuondoka, lakini bado hajajibiwa na uongozi wa Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini ni muda sasa wa Young Africans kuendelea kuwasihi viongozi wao wafanye maamuzi sahihi, kwa sababu kile ambacho walikitengeneza kama kitaanza kuvunjika tayari unawapa nafasi wapinzani wako kuendelea kukufikia, kwa sababu kipindi ambacho Young Africans walikuwa wanafanya vizuri, baadhi ya wapinzani wao walikuwa wanajiandaa. Sasa kama na wao wataanza upya, maana yake tutaanza kuona sasa kile ambacho wapinzani wa Young Africans walikiandaa kikaanza kuleta tija.
Tuzungumzie ishu ya kikosi kizima cha Young Africans msimu huu walionekana kuwa bora sana, na kama unavyosema kuna baadhi ya wachezaji pia huenda wakaondoka, kwa mfano Fiston Kalala Mayele, lakini pia Diarra wanahusishwa sana na vilabu vingine kujiunga navyo. Unadhani Young Africans ya msimu ujao wana kazi gani sana kuifanya hasa kwa viongozi wa Young Africans?
Mimi nilisema kitu cha kwanza Young Africans ni kuhakikisha kila ambaye alichangia Young Africans kufikia pale ambapo amefika wanatakiwa kumbakisha, lakini Inaonekana ni kama wanakwenda kushindwa, na si kama wanashindwa kwa kutaka, kwa sababu mimi naamini kama Profesa Nabi hajataka hela ambayo Young Africans wakashindwa kumlipa, lakini ni saa zingine ni maamuzi ya mtu, lakini kuna wakati mwingine unalazimishwa kufanya maamuzi ambayo sio. Kwa mfano kama kuuza, inaweza ikaja timu hapo ikamtaka Fiston Mayele kwa hela ambayo Young Africans wataona ni hela ndefu sana. Kwa hiyo kile ambacho Young Africans walikiandaa, mimi naamini kwa hivi sasa ni kuendelea kujikita zaidi kwa kile ambacho wanakihitaji, lakini kuuza kwenye mpira, kwenye kuuza kununua kupo na kutaendelea kuwepo.
Kwa sasa unadhani Young Africans wanahitaji kocha wa aina gani? Ni zaidi ya Profesa Nabi au
Mimi sidhani Profesa Nabi kama kuna kile ambacho amekionyesha, ni kuna kocha mwingine ambaye atakuja kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya, kwa sababu amefika hatua nzuri sana, hatua ambayo ni maamuzi tu ambayo ama sheria ambazo zilifanya Young Africans wasiibuke na kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu alitoka ni kama alitoka 2-2, kwa ile sheria ya goli la ugenini likaweza kumtoa Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini ni kocha mzuri Profesa Nabi, lakini inabidi sasa aondoke, manake kaomba kuondoka. Kwa hiyo Africans kuangalia kocha ambaye wanaamini atakuja kuendeleza kile Nabi alicho kiacha msimu uliopita, lakini itakuwa ni ngumu sana kwa sababu si rahisi kihivyo, kwa sababu unapomleta kocha anaanza upya tena.
Wekundu wa Msimbazi Simba nadhani watakuwa na furaha sana, mashabiki watakuwa na furaha sana kuondoka kwa Profesa Nabi ambaye amekuwa na historia kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Kwa upande wako kama mchambuzi, unadhani msimu ujao utakuwaje?
Naona msimu ujao ukiwa bora kwa timu zote mbili, kwa sababu Simba kile ambacho walikiandaa, kwa sababu kocha wao aliingilia katikati akitokea kwenye klabu ya Uganda Vipers, lakini kwa hivi sasa ameanza kuitengeneza timu na mbinu ambazo anazitumia Profesa Nabi hazitofautiani sana na zile ambazo anazitumia Zoran Maki, kwa sababu ni kocha pia ambaye anatengeneza vijana, ana ile maono ya kuona kwamba huyu mchezaji si mchezaji ambaye anastahili kucheza nafasi moja kama Yanga walivyotengenezwa baadhi ya wachezaji kina Dickson Job, leo tunaona wanachezeshwa eneo la pembeni, lakini kina Abubakar Salum Shwaboy kuna wakati anachezeshwa namba 10. Kile kitu ni kama Robertinho anacho. Kwa hiyo ni muda tu wa kusubiri na kuona ambacho kitakuja, lakini naamini sana ligi ijayo itakuwa ni bora kwa hivi vilabu vyetu vitatu ambavyo vimekuwa na historia kubwa hapa Tanzania.
Tuzungumzie ishu nzima ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa kipindi cha hivi karibuni wameanza kufanya marekebisho, na msemaji anasema kwamba watashusha wachezaji ambaye mchezaji akishuka basi bahari inagawanyika. Kwa upande wako unadhani Simba wamedhamiria nini msimu ujao?
Yanaweza kuwa ni maneno kwa sababu tumeyazoea, lakini mwisho wa yote tutajua kipi ni kipi na kina faida gani. Maneno tujaanza kuyasikia leo. Kuna Ahmed Ally kashai kusema tunasimamisha dunia, wakati huo anamtambulisha Bibu Kiombo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini kama watafanya maandalizi, kwa sababu msimu huu wamerudi hawana kitu, kama watafanya maandalizi, mimi naamini wanafika mbali, kwa sababu hata msimu huu ukiachana na kuto kuchukua kombe lolote, lakini wamefanya vizuri, kwa sababu kufika hatua ambayo walifikia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika si jambo la kawaida, kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zilishindwa kufikia hayo. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya wao kuangalia wapi wamekuwa wakikosea na kitu gani wanatakiwa kukifanya, lakini naamini sana kwenye maandalizi. Kama utafanya maandalizi, basi matokeo yatakuja.
Unadhani mashabiki wa Simba kwa sasa wanawadai nini viongozi wa Simba kwenye msimu ujao?
Nadhani kwenye mpira hakuna kingine zaidi ya makombe. Wao watakachohitaji fanyeni mnavyojua, lakini wao wanahitaji kombe na siku zote wanahitaji kombe na furaha. Kwa hiyo mimi naamini kocha ambaye wako naye wakimpa muda wanakwenda kuwa zaidi ya ile Simba ambayo tuliiona misimu ya hapo nyuma, kwa sababu ni yule kocha ambaye namuona ni kocha ambaye ni tofauti na makocha ambao wamepita kama Young Africans. Kati ya makocha ambao wamepita kina Luke Emeli wamekuwa tofauti sana na Profesa Nabi. Nabi amekuja kuitengeneza timu kuanzia kwenye uongozi, Kuna umoja ambao wameutengeneza na ndio uliofanya Yanga wakafikia kule ambako wamefika.
Ukikutana na viongozi wa Young Africans, especially rais wa klabu ya Young African Engineer Hersi Said, utamwambia nini kuelekea msimu ujao na haya yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans, hasa kuondoka kwa Profesa Nabi? Kama nawe pia ni Profesa Yusuf, ungemwambia nini Engineer Hersi Said?
Mimi nitamwambia akae, kwa sababu akikosea kwenye maamuzi tunaweza kuiona Yanga tofauti na ambayo imezoeleka. Kwa hiyo aangalie ni kitu gani ambacho kinafaa kufanyika ili afanye. Naamini akimpata Ibenge atawafikisha kule wanakohitaji.
Ibenge anafaa kuchukua nafasi ya Profesa Nabi.
Yeah.
Kuna kocha mwingine ambaye unamuona labda anaweza kuchukua tofauti na Ibenge?
Makocha ni wengi na huu ni wakati wa tetesi. Kwa hiyo kila kocha atahusishwa, lakini mwisho wa yote tutajua ni nani ambaye amechukua mikoba ya profesa.
E bwana Profesa Yusufu, tumalize na hili hapa. Tupe za ndani zile ambazo wengine hatuzijui. Najua na mambo mengi sana kama Profesa. Profesa Yusufu, hebu tupe za ndani. Maliza na hilo.
Za ndani bana, za mwisho, Haji Manara anaelekea Simba.